Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 18, siku ya Alhamis. Mada inasema uso wa Musa unaong'aa. Soma Kutoka 34 aya ya 29 hadi 35. Ni nini kilikuwa chanzo cha kung'aa kwa uso wa Musa? Baada ya Mungu kudhihirisha tabia yake ya upendo kwa Musa, Musa alishuka katika kambi ya Israeli akiwa na uso unaong'aa. Je, Musa alijua mwanzoni kwamba uso wake ulikuwa unang'aa? Sivyo kabisa. Kadiri mtu anavyokuwa karibu na Bwana zaidi, ndivyo mtu huyo anavyotambua zaidi kutokamilika kwake ikilinganishwa na utakatifu wa Mungu. Nini kilikuwa chanzo cha mabadiliko ya Musa yaliyosababisha uso wake kung'aa? Sababu haikuwa katika ukweli sahili kwamba alikuwa katika kuwepo kwa Mungu, kwa sababu mara kadhaa hapo awali alikuwa na Bwana na uso wake haukung'aa baada ya huko kukutana. Hata hivyo, kama asingekuwa katika kuwepo kwa Bwana, uso wake usingeng'aa kamwe. Ni wakati tu alipoelewa wema na fadhili za Mungu na kuwa wazi kabisa kwa Mungu kwa sababu ya uzuri wa tabia yake, ndipo Musa alipobadilishwa na uso wake ukang'aa. Mioyo na akili zetu vinaweza kupata mabadiliko tunapojisalimisha kwa Mungu na kumruhusu kuwa Bwana na Mfalme wa maisha yetu. Soma Wakorintho wa pili sura ile ya 3 ya 18. Yesu anawezaje kukubadilisha hatua kwa hatua ili kufanana naye? Paulo analinganisha uso wa Musa unaong'aa na wa Yesu Kristo, na kwamba utukufu wa Yesu ambaye alikuwa mfano wa sheria na neema ya Mungu unazidi utukufu wa Torati pamoja na Musa. Kristo pamoja na sheria yake anaweza kukaa katika tabia zetu pale tu tunapomtazama Yesu. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 3 aya 1, sura ya 12 aya 2. Na kwa uweza wa Roho wa Mungu tu. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 aya 12 hadi 18. Musa ni kielelezo kwetu, akidhihirisha kile Mungu anachoweza kutufanyia tunapomruhusu abadili tabia zetu na kutufinyanga tufanane na sura yake ya kiungu. Hiki ndicho anachomaanisha Paulo anapozungumzia kutembea katika upya wa uzima. Warumi sura ya 6 aya 4. Ni maeneo gani ya tabia yako yanahitaji kuakisi tabia ya Mungu vizuri zaidi? Yumkini kila eneo, sawa. Hata hivyo, ni kwa namna gani kukaza fikra katika msalaba na kile unachomaanisha kunaweza kukutia shime na kukuhakikishia wokovu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Septemba 18, siku ya Alhamis. Mada ikisema uso wa Musa unaong'aa. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.